Mulumba Karugendo. Alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1945 kijiji cha Kyasha, kata ya Buhembe, Bukoba. Baba yake Joseph Mulumba Karugendo na mama yake Ana Maria Kaijuka. Nduguze ni Christina Ndangwa ambaye yuko hai. Elimu yake, elimu ya msingi alisomea Mugeza Middle School. Shule ya sekondari alisoma St. Grey ambayo kwa sasa inaitwa Bukoba Sekondari. Chuo alisomea Marangu TTC. Kazi, babangu alifanya kazi, alikuwa mwalimu mkuu shule ya msingi Kimiza Kwimba. Aliwahi kuwa mratibu wa elimu Nyashana Kwimba. Pia aliwahi kuwa mratibu wa kisomo mkoani Mwanza. Pia aliwahi kuwa afisa elimu wilaya ya Magu, wilaya ya Geita na wilaya ya Misungwi, ambapo ndio alistaafia kazi mnamo Septemba 2005. Babangu alifunga ndoa mwaka 1972 na mkewe Kipenzi Fides Koktola Nestori Kato, mahali ni Mavya Ngudu Kwimba. Alibahatika kupata watoto jumla 10, wa kiume wakiwa 5 na wa kike wakiwa 5, wote bado wapo hai. Ana wajukuu 43 na vitukuu 3. Ugonjwa, hakuugua chochote. Hakuugua chochote zaidi ya kuokotwa akiwa amepoteza fahamu. Alifariki tarehe 5 mwezi wa 9 2025 saa 3 usiku. Shukrani. Waganga na wauguzi wa Magu DH, majirani Magu na Kyasha waliomsindikiza, waliotoa michango ya rambirambi, waliojenga nyumba yake, walioshiriki shughuli hii, viongozi wa serikali, viongozi wa kiimani na kanisa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Asante. Basi huo ndio wasifu wa marehemu. Sasa kazi inayobaki ni kwa baba mchungaji, karibu kwa ajili ya ibada.
Asante. Kabla hatujaendelea mbele, ninaomba nitoe machache kwa niaba ya usharika wetu wa Burugo, lakini pia kutambulisha nilioambatana nao walioko madhabahuni pa Bwana inayotumika nao. Awali ya yote, familia tunaendelea kuwapa pole na mzazi wetu. Poleni sana kwa kifo hicho cha ghafla. Sisi kama usharika wa Burugo ambapo baba alizaliwa na kubatizwa, imani yake alianzia kanisani, na sasa tunapoulaza mwili wake kama kanisa lake, nasi tumeleta rambirambi. Rambirambi ni kwa ajili ya familia, tunapenda kuwapa pole, lakini niombe Joyce Kaijuka kwa niaba ya ndugu zako wa kike na wa kiume upokee kwa niaba ya usharika wako au usharika wenu. Asante. Pole sana. Baada ya hapo, niombe kuwatambulisha nilionao viongozi wetu wa kanisa. Usharika wetu unayo mitaa 6, kwa maana ya hapa Burugo usharikani tuna Ibosa, tuna Iyungo, tuna Nyakato, tuna Ianda pamoja na Kalwazi pale Ziwani. Sasa bahati mbaya tumepata misiba ya Kristo wetu imegongana. Tunapomsindikiza baba, yupo msharika wetu mwingine naye ameitwa jana, naye wapo wanamsindikiza. Kwa hiyo tumegawana timu yote ya watendaji, wengine tuko hapa, Wengine wameendelea kuutunza huo msiba mwingine. Kwa hiyo hata hivyo waliopo inabidi niwatambulishe. Nimkaribishe, huyu ni senior wangu, yeye atajitambulisha majina yake, ndiye amenikabidhi kijiti cha kuongoza usharika. Sasa kwa nafasi hiyo tumemwalika, atatambulisha majina yake na anakotumika huko diocese, na baadaye ndiye atakuwa mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninaitwa Ernest Shengoma Majura, ni mchungaji katika shule za msingi za Kiingereza za Kideta maarufu kama KEMS. Ni mwalimu pale na ninachunga usharika wa shule. Vile vile ninafanya kazi kitengo cha ardhi cha diocese nikiwa afisa ardhi msaidizi. Bwana asifiwe. Tunawapa pole fiwa na waombolezaji sote tulioko mahali hapa, tuendelee kufarijika katika neno la Mungu kuwa yeye yupo mara zote kutusaidia. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wafiwa tuwapeni pole pole sana. Mungu wetu aliye mwenye faraja mkuu awafariji kipindi hiki ambacho ni cha majonzi. Wafiwa wote tunawapa pole sana, na waombolezaji wenzangu poleni sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Emmanuel Ntimba, mchungaji wa usharika wa Buzi. Asante.
Yeye ni simama tena niendelee kusema machache. Huyu hapa tulibarikiwa pamoja, tuliandaliwa pamoja, na baadaye tukabarikiwa pamoja na tukaanza kazi pamoja. Kwa yeye ni Kulwa kwa Kiswahili, nami ni Doto. Pamoja kwamba mimi ni mrefu kumzidi, lakini yeye ananizidi siku kwenye miaka yake. Kwa hiyo tulibarikiwa pamoja, lakini kaka yangu, kwa hiyo ni pacha wangu. Na mara zote anapokuwa na hitaji kule kwake anakohudumu ananialika, lakini nami nikiwa pia na uhitaji nikimuita achelewi. Ndio maana nilipomwambia wala hata kuchelewa, ili aje tushirikiane pamoja. Asanteni sana. Baadaye tunao watendakazi wenzetu ambao tunatumika pamoja, basi nao watajitambulisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mwinjilisti Filemoni Kabobo, ninahudumu katika mtaa mdogo wa Nyakato. Karibuni sana na poleni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti Anastera Abera na hudumu katika mtaa wa Ibosa. Poleni sana na msiba wa baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti Obadia Kajuna, mtaa Yungu. Poleni sana wafiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Frida Mayanja, ni mwinjilisti wa elimu ya Kikristo mashuleni. Poleni sana kwa msiba.
Nami nimalize majina yangu. Ninaitwa Mchungaji James Joheli Mbakize, ndiye mchungaji kiongozi wa usharika wetu wa Burugo. Poleni sana wale waliofika jana na mwili, tuliupokea pale kanisani na kufanya ibada fupi pamoja nao, na baadaye nikaambatana nao kuja kufanya sala fupi wakati walipofika hapa. Tushukuru Mungu kwamba walisafiri salama na kufika. Mimi tangia tulipopata habari tuliwabeba kimaombi, na jana nimewaambia, niliwashirikisha kisa kimoja kilichotokea mwaka wa 91 nikiwa Dar es Salaam, mamangu ana